Ewe skuli ya Sabato.
Salamu kwa jina la Yesu. Ningependa kukukaribisha katika muhtasari wa lesoni ya shule ya Sabato. Kabla tujaanza, hebu tuombe. Mungu wetu, naomba utuongoze katika muhtasari wa hii leseni, ni katika jina la Yesu na kuamini, amen. Wapendwa, leo tuko katika lesoni ya 6 ambayo inasema The Enemy Within, adui aliye ndani. Kitabu ambacho kitatuongoza ni kitabu ambacho ni cha Yeremia 17 mstari wake wa 10. Biblia inasema hivi: mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mpendwa, kile ambacho nataka tupitie sasa ni katika sehemu ya Sabato mchana. Katika sehemu ya Sabato mchana ambayo ni introduction ya leseni yote, nilipata kujifunza maneno yafuatayo. Waisraeli walifika katika nchi ya Kanani. Walipofika pale wakaanza kufanya vita na nchi na miji ambazo zilikuwa pale Kanani. Sasa kuna mtu mmoja huku ambaye anaitwa Akan ambaye alifanya shida ambayo ililetea shida Waisraeli wote, fanya dhambi kubwa. Nitakuja kuwaeleza tutakapoendelea, lakini lesson ambayo tumejifunza katika hii sehemu ya kwanza ama lesson ya kwanza ni kwamba success depends on divine presence or God's presence, kwamba ufanikio wetu unatokana na uwepo wa Mungu. Ndugu yangu, Mungu akiwa, ufanikio inatokea. Si jitihada yetu ambazo zinatufanya tufanikiwe. Kwa hivyo tusiangalie vitu vingine sana tukifikiria hizo ndio inafanya tufanikiwe, lakini tukumbuke ni Mungu ndiye anafanya tufanikiwe. Hata kama tutatumia njia fulani fulani kutusaidia tufanikiwe ambazo zinamtukuza Mungu, lazima tutambue ni Mungu anayetufanya tufanikiwe. Lesson ya pili, ignoring the instructions of God puts us in the greatest challenge. Tunapopuuza maelekezo ya Mungu, tunajiweka katika changamoto kubwa sana. Lesson ya tatu, surrender to Jesus will only give us victory to enter heaven. Tukitaka kurudi katika ufalme wa mbingu, tukitaka kuenda mbinguni, lazima tusarenda, tujishushe, tujikabidhi katika Yesu Kristo. Tujikabidhi kwa Yesu Kristo, na hii inamaanisha kufuata kile ambacho anakisema. Kwa hivyo sehemu ya Jumapili tunaangalia kuhusiana na the breach of the covenant. Agano, the breach of the covenant. Kwa hivyo hii tunaangalia Waisraeli katika Yoshua 7. Yoshua sura ya 7. Tunapata habari zake pale. Tunapata dhambi mbili ama vitu mbili ama sababu mbili kuu ambazo ziliwafanya Waisraeli washindwe na maadui wao pale Kanani, maadui ambao walikuwa wanaitwa Ai. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya dhambi ya mtu ambaye anaitwa Akan, ambayo inatufunza kwamba dhambi ya mtu mmoja inaweza sababisha watu wengi wapitie shida. Tujichunge sana, tujihadhari na dhambi ambayo tunafanya, maana inaweza athiri familia yako, hata jamii kwa ujumla. Tumeshuhudia watu wengi sana katika jamii zetu waliofanya kosa fulani, katika familia waliokosea, lakini kwa kosa lao hiyo moja ikafanya familia yote ikasambaratika, ama ukoo wote ukapitia shida fulani, ama taifa yote ikapitia changamoto fulani. Dhambi nyingine ambayo zilifanya ama sababu nyingine ambayo ilifanya Waisraeli washindwe katika vita ni Israelites overconfidence led them not to consult the will of God and led them to undermine the enemy's force. Kwamba Waisraeli walijiamini sana. Walipojiamini sana wakasahau kumuuliza Mungu, Mungu awaelekeze. Ndio maana walishindwa. Kwa hivyo wakati mwingine kwa maisha yetu hatufai kujiamini sana 100%. Okay, ukijiamini usisahau kumuuliza Mungu ambaye anakupa ujasiri. Usiamini kwa ujasiri wako mwenyewe, maana utamsahau Mungu. Utasahau hata kuuliza Mungu akusaidie. Na hii inapata watu mara mingi watu wengi sana katika biashara, katika kuhubiri, katika nini, watu kwa sababu wanajua wamejiandaa vizuri, wako na experience. Unapata hao watu wanajikuta wakiamini, wakiwa kujiamini sana na kuweka Mungu kando, wakiamini tu akili yao na strategy yao. Lesson nyingine, God can go silent if we stop keeping our terms and conditions we agreed with him. Mungu anaweza nyamaza wakati tutasahau kufata kile ambacho tuliahidi tutafanya ama tutafata wakati tulipokuwa Wakristo. Tukifanya dhambi, Mungu anaweza nyamaza, maadui wetu watushinde, shida itukumbe. Twende sehemu ya Monday ambayo inaitwa The Sin of Achan, dhambi ya Akani. Dhambi ya Akani, Yoshua 7:16 hadi 19. Tunapata Yoshua, Akan ndio huyo ameenda vita, Waisraeli wameenda vita, Akan ameenda katika vitu ambazo Mungu hakuruhusu vichukuliwe, akachukua vitu katika nchi ya Babeli, akachukua vitu vizuri vizuri, akaificha katika tenti yake, katika hema yake, akaificha vitu ambazo Mungu alisema mtu yeyote asiguze na asifiche, na vitu vingine zilikuwa zimewekwa wakfu na Mungu, vitu vitakatifu ameificha, ameiba in short, na kuificha, tamaa ikammaliza. Vitu ambavyo tunajifunza ni hii: God is just and gracious. Maana Mungu baadaye alifanya vitu fulani hapo hadi Akani akapatikana akauawa. Kwa hivyo Mungu, God is just and gracious. Mungu ni mwenye haki na Mungu ni mwingi wa neema. Kitu kingine, God can reveal the reason for our defeat and provide solution or way to go. Mungu anaweza onyesha ama kuweka wazi sababu mbona tumeshindwa na vita, mbona maadui wetu wametushinda. Ukikimbia kwa Mungu, muulize Mungu, nionyeshe mbona maisha yamekuwa magumu, mbona maadui wananishambulia, mbona maisha yamekuwa magumu. Mungu atakuonyesha na atakuelekeza njia ya kufata. Hawa walipoona haya, Mungu aliwaelekeza Waisraeli na wakaonyesha Akani ndio alikuwa na shida, amefanya dhambi fulani na dhambi fulani. Kisha baadaye Mungu akawaambia apate kuangamizwa, hiyo vitu zitolewe. Wakati mwingine Mungu anaweza kuonyesha ni dhambi zako zimefanya ushindwe, na Mungu ataamurisha dhambi itolewe na utubu dhambi zako. Ndio Mungu atakusaidia ushinde maadui na shida. Lesson nyingine, God gives time for us to think, repent and confess. Mungu anatupa muda ya kufikiria, ya kutubu na kukiri dhambi zetu, na hatufai kuficha chochote, maana anajua kila kitu. Akani alifanya dhambi kama mtu yeyote ajui, akifikiria hakuna mwenye atajua. Kumbe Mungu anajua kila kitu. Apendwa, kitu gani unafanya kwa maisha yako ambayo hata mtu ambaye ako karibu na wewe hajui kabisa? Jua Mungu anajua, anakiona, na hiyo kinafanya hata msifanikiwe na wewe mwenyewe usifanikiwe. Lesson ya pili, you cannot hide anything from God. Tushaona hiyo. Compassion approach of Joshua foreshadowed Jesus who rebuked sin fearlessly but with sensitivity and fear. Kwamba Yoshua alipoona Akani amefanya dhambi, alimwendea Akani akamwambia, Akani, umefanya dhambi. Lakini alianza na kumwita mwanangu, umefanya dhambi. Akamhurumia, akamwambia, sasa wewe ndugu yangu, tubu, kiri dhambi zako. So hapa tunajifunza kwamba Yoshua alitumia njia ambayo Yesu naye alikuja kutumia baadaye. Kwa hivyo alikuwa anamtabiri jinsi Yesu atakuja kufanya kazi. Yesu alikuwa akikemea dhambi, Lakini alikuwa anakemea kwa upendo, anasema mwanangu, umekosea, pole, lakini tubu hii dhambi, dhambi ni mbaya. Tujifunze pia kwa Yesu, tutubu dhambi zetu. Tukipata mtu anafanya dhambi, ambia mtu dhambi kwa ujasiri, lakini wakati ambapo umetumia hekima na wakati umejaa huruma na umejaa upendo, na hii ni Mungu tu anaweza kupa hii kipawa cha kukemea dhambi kwa hekima, kwa huruma. Sijui jinsi utablend, lakini Mungu anajua jinsi atakusaidia. Jambo la tatu, sehemu ya Tuesday tunaangalia faithful choices, maamuzi ambayo yana matokeo. Hapa tunajifunza, napata Akani anafanyiwa inspection na anapatikana yeye ndiye amefanya dhambi. Hakukuwa na mtu anajulikana amefanya dhambi, maana Waisraeli walishindwa na hawajui sababu. Yoshua akamlilia Mungu, Mungu tuambie sababu. Mungu akasema ni Akan amefanya mshindwe. Kwa hivyo maamuzi ya Akan yalisababisha Waisraeli washindwe na wakapigwa. Kwa hivyo jambo ambalo tunajifunza ni hili: let's not be greedy. Tusikue watu walafi. Akan alikuwa mlafi akajawa na tamaa, na tusikue watu wa kutamani vitu ya kidunia. Atamani vitu ya Babeli, ndipo baadaye akaificha, kufanya dhambi ya kuiba. Kwa hivyo tunajifunza tusikuwe na tamaa. Jambo la pili, lesson ya pili ni kwamba, majifunzo ya pili ni kwamba God calls us to confess without hiding sins, but must you wait until tension comes? Must you wait till you are caught by investigation? Kwamba Mungu anatuita tutubu dhambi zetu na tuweke wazi mbele zake tunapoomba, lakini tusingoje wakati ambapo watu wameanza kufanya investigation wamekupata ndipo unatubu dhambi zako. Tubu dhambi zako wakati unaona umefanya dhambi zako, usingoje uchelewe sana. Akan alichelewa sana kutubu dhambi zake, alingoja hadi atafutwe akapatikana ndiye akatubu dhambi zake, kumaanisha hakuwa tayari kutubu dhambi, aliogopa tu, maana ameshikwa. Usingoje ndugu yangu hadi ushikwe katika dhambi ndio utubu. Tubu dhambi kabla mlango wako wa rehema hujafungwa. Maana Akan mlango wako ulifungwa, Mungu hakumsamea na Mungu akaamuru aangamizwe, akauawa pamoja na watu fulani hapo ambao walikuwa wanajua dhambi zake na wakanyamazia. Jambo la pili tunajifunza hapo, jifunza ni kwamba sin of covetousness is equal to the sin of unbelief because it suspects God of not wanting the best for his creatures. Let's not desire for what God has forbidden. Kwamba dhambi ya kutamani, dhambi ya kutamani, dhambi ya ulafi ni dhambi ambayo inatoshana, inafananishwa na dhambi ya kutoamini, dhambi ya kutoamini Mungu, dhambi ya kumdharau Mungu, dhambi ya kuwekea Mungu tabia mbaya, ya kumbandikia Mungu tabia mbaya kwamba hapendi watu wake. Kwamba unasema kwamba ukitamani vitu za dunia, vitu ambazo Mungu amekataza, ukizitamani ni kama unasema kwa roho yako, huyu Mungu hanipendi, huyu Mungu hatupendi, anatukataza vitu vizuri. Lakini nataka nikuambie leo, kitabu cha Zaburi 84:11, 84 verse 11 Psalms inasema kwamba Mungu hawezi nyima watu wake vitu vizuri. Ukisikia Mungu amekunyima hii na hii na hii, ameona hiyo ni kibaya kwako. Mungu ni Mungu wa upendo, hawezi kukunyima kitu kizuri. Tamaa yako isikufanye umchafulie Mungu jina kwamba Mungu hakupendi, kwamba Mungu ananyima vitu. Ndio maana unapata watu hasa vijana wanaathiriwa, wanapenda vitu za kidunia. Hata wanasiasa, watu wengi wanapenda vitu za kidunia, wakifikiria Mungu amewanyima vitu vizuri, wakifikiria kutumaini Mungu ni kama uko kwa jela. Sio hivyo, hiyo ni kumharibia Mungu sifa na utaadhibiwa. Kuangalia sehemu ya 4, Wednesday part, the door of hope, mlango wa matumaini. Lesson ambayo tunajifunza ni kwamba it is not the strategy, it is not the strategy that brings victory but God. Sio mipango zetu, sio uwerevu wetu na jinsi tunataka kushinda kitu fulani, jinsi tunataka kufaulu ndio inatupea ufanisi, bali ni Mungu. Ni mzuri kujiandaa, ni mzuri kupanga mikakati, lakini si mikakati hizo zote inatufanya tushinde na tufaulu. Ni Mungu, ni Mungu anatufanya tufanye tufaulu. Tusimweke Mungu kando kwa biashara yetu, kwa kila mikakati ambayo tunazipanga. Jambo lingine, Faith in God's word and obedience is the key to success. Imani kwa neno la Mungu ama kwa maelekezo ya Mungu, na imani na kutii hayo maelekezo ndio atatupa ufanisi. Jambo sehemu ya mwisho, Thursday part, a witness for God's power. Tunapata kitabu cha Yoshua 7:6-9. Tunajifunza maneno fulani. Mungu alipea Waisraeli ufanisi ili maadui wao waone wamefanikiwa, ndio wakuje wamwabudu Mungu, wampee Mungu utukufu. Tunajifunza kitu fulani kwamba tumtii Mungu, na Mungu tunapomtii Mungu na tuwe neema naye kwake, Mungu atatufanya tufanikiwe. Na tukifanikiwa, acha ikuwe mahubiri kwa watu ambao hawamjui Mungu. Tusifanikiwe kwa sababu ya ufanisi wetu, kwa sababu ya sisi wenyewe. Tufanikiwe kwa sababu ya watu wengine wapewe utukufu kwa Mungu. Mungu anapokufanya ufanikiwe, anataka watu waone ili wamtukuze Mungu. Acha mafanikio yako wapate kuelekeza watu kwa Mungu, yawe mahubiri kwa watu wengine. Mungu apate kuwabariki. Sehemu ya Ijumaa, sema comment yako, unaonaje kuhusiana na hii lesson, ulijifunza kitu gani? Asante. Mungu akubariki hadi tutakapokutana tena wiki ijayo. Tuombe. Mungu utusaidie tupate kufuata yale ambayo umetufunza leo katika hii leseni. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bye bye.